Habari wafugaji, karibuni katika mfululizo wa kujifunza mbinu bora za ufugaji, na leo tutajifunza tatizo ambalo linatokea kwa ng'ombe ambalo linatokana na ndege mharibifu aina ya kunguru. Ukiangalia hapa chini unaziona hizi damu ni fresh kabisa, na ukiangalia hapa kwenye tumbo la ng'ombe zinaonekana zimepandisha mpaka kwenye hichi kidonda hapa, na kidonda ni kibichi, ni fresh kabisa na kinasababishwa na kunguru. Kwa hiyo ng'ombe anapokuwa ametulia bandani, wenyewe wanakuja wanamdonoa. Kwa hiyo haya makovu yote unayoyaona yanasababishwa na kunguru. Na hii ni tatizo kwa sababu wanamsababishia ng'ombe usumbufu, kama unavyoona kwamba anakuwa anamdonoa, anakuwa anatoka damu, lakini ngozi ikibaki imeliwa na wazi kama hivi inaweza kuwa njia rahisi ya wadudu wanaosababisha magonjwa kumwingia ng'ombe. Lakini pia kwa ng'ombe wa maziwa pia anaweza hata kupunguza uwezo wa kutoa maziwa mengi, kwa sababu muda mwingi anakuwa anahangaika kufukuzana na kunguru, wanamsababishia usumbufu au irritation kwa lugha ya kitaalamu tungeita. Lakini pia kama ulivyoona ngozi inaharibika, hata kama baadaye ukitaka kuiuza ngozi kama hivi inapungua ubora na thamani, kwa sababu inakuwa imetobolewa, inakuwa na mabaka na makovu kama unavyoona. Kwa hiyo cha kufanya kikubwa kwa wafugaji wa ng'ombe, unapojenga banda pia ufikirie namna ya kuweka wavu kwenye banda ili kunguru wasiweze kuingia ndani ya banda. Kama ukiangalia hapa banda letu halina wavu, kwa hiyo inakuwa rahisi kwa kunguru kuingia na kufanya au uharibifu unaofanyika hapa. Kwa hiyo ni jambo linaweza kuonekana dogo lakini ni kubwa. Kwa hiyo wafugaji, hiki ni kitu kimojawapo pia unachotakiwa uzingatie unavyojenga au unavyo design banda, au tuseme unavyosanifu banda, uweze kufikiria namna ya kuweka wavu kwa ajili ya kuzuia kunguru. Lakini si kunguru tu, hata wanyama wengine wadogo wadogo wanaoweza kuwa chanzo cha kuleta vimelea au wadudu wanaosababisha magonjwa kwa ng'ombe. Mfano nguchiro au vicheche ambao wanaweza kuwa wanafuata kuku kwenye banda lako au kwenye eneo lako la shamba, wanaweza kuja na wadudu kama kupe au viroboto wakawa wanasababisha ng'ombe, mbuzi au wanyama wengine unaofuga ndani waweze kupata hao wadudu pia. Na hao wadudu ni waharibifu kwa sababu wanasababisha magonjwa yanayosababisha tupate hasara ya kuyatibu. Lakini pia ng'ombe wenyewe wakiumwa hatupati maziwa, kwa mfano kwa ng'ombe wa maziwa na vitu vya namna hiyo ambavyo nimevieleza mwanzo. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia kuweka wavu ili kuzuia wanyama wengine hata ndege waharibifu kama kunguru wasiweze kuingia bandani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.